Mwanamuziki mkubwa anakaa mbele. Umeona utofauti wa mwanamuziki na msanii hapo? Ndio muone ile juzi.
Mwanamuziki alikaa mbele.
Mwanamuziki alikaa mbele. Alafu waandishi wajinga wakamletea kishale kile ili mumuone huyu. Si amekaa nyuma. Kuna vishale vyenu vya udako vile. Kama kishale kinataka kuchoma hivi kinakuja kunipua hapa. Maana msije mkasema hamjamuona.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Naje rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kuwaalika wale wasanii kwenda pale Ikulu kwa ajili ya kupata futari ya pamoja. Tuliona Harmonize alikaa mbele, Diamond Platnumz alikaa nyuma. Kwa hiyo Diamond Platnumz akiangalia mbele anamuona Harmonize, lakini pia Harmonize akigeuka nyuma anamuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Harmonize walikuwa wanaonana live kabisa. Manager, tuambie ulijisikiaje pale?
Burudani.
Burudani.
Mwanamuziki mkubwa anakaa mbele.
Ati mwanamuziki mkubwa anakaa mbele.
Msanii anakaa nyuma. Oh, tunapenda kiki.
Wewe msanii anakaa nyuma, mwanamuziki anakaa mbele.
Umeona utofauti wa mwanamuziki na msanii hapo? Ndio muone ile juzi.
Mwanamuziki alikaa mbele.
Mwanamuziki alikaa mbele. Watu watamani wale hapo wasikize single again muda huo. Utapiga nyimbo gani pale kama ndo watu bana tuchague ngoma hapa tatu. Tunaanza na ngoma ipi? Kwa mfano yani ndio yule angesema bana nahitaji ngoma tatu hapa. Pendwa zikungutwe hapa huku tunaendelea kupiga story kidogo. Mwanamuziki ndio maana yuko mbele, maana ngoma yake ingepigwa kwake mbele. Alafu ndio angekuja wasanii wenu hapo. Kwa hiyo tafuta kiki kwa pikipiki.
Ni upendo wa aina gani kwa rais wetu ule?
Mkubwa sana. Mama Samia anakaa na rika tofauti. Wazee, Waislamu, dini ya upande wa pili, wasanii, Bongo Movie, wale waliotetea nchi kipindi hicho kabla sisi hatujapata uhuru. Anajaribu kusupport, yuko vizuri.
Yaani Harmonize katulia, utadhani kama sio yeye aliyeimba Single Again.
Katulia, yeye unaona kabisa yuko smart.
The boy.
Yeye unajua kabisa yuko smart. Mwenyewe usijue.
Mbele ya viongozi wakubwa.
Muziki mbele ya viongozi yuko smart, katulia, yani unakaa sana ile kitu jamaa wangu.
Sio yeye
Kama sio yeye ndio huyo huyo Makonda anayetusumbua mtaani huko.
Kama sio yeye. Mzee wa ameloa.
Nasema labda amepewa wizara fulani hivi ya serikali huko. Kumbe wapi? Kindambululu mmoja tu mtaani huko anatusulubu mwanzo mwisho. Safi kabisa, inapendeza yani. Alafu waandishi wajinga wakamletea kishale kile ili mumuone huyu. Si amekaa nyuma. Kuna vishale vyenu vya udako vile. Kama kishale kinataka kuchoma hivi kinakuja kunipua hapa.
Diamond aliwekewa mshale nyuma. Mshale aliwekewa mshale.
Maana msije mkasema hamjamuona.
Hamjamuona Diamond yuko nyuma hapo.
Bwana yule anaitwa Makaa Mawe bwana. Diamond mchezo. Diamond alikuwa zamani. Sasa hivi mbaki Makaa Mawe tu.
Tulitegemea kumuona Diamond Platnumz anasalimiana na Harmonize lakini hatujaona.
Sasa hivi yeye ndo hataki kutupa simu mkono.
Hawajasalimiana.
Wah! Makaa Mawe sasa hivi ndo hataki kumpa mkono nani? Harmonize.
Lakini walikuwa wanaonana pale, Harmonize akigeuka hivi anamuona.
Sasa anakaa mbele, kwani amekaa nyuma? Angekaa mbele, sisi tunakula kisogo. Tukitoka pale asubuhi tunaanza kutafutana mtoto. Akona subiri nikae nyuma, huyu mtoto msinyu, huyu mtoto mshenzi mshenzi huyu.
Mwalimu na mwanafunzi wakutana uso kwa uso.
Msanii na mwanamuziki wamekutana uso kwa uso. Kwa hiyo msanii akaona, mimi msanii nikisema nikae mbele, huyu mwanamuziki akikaa nyuma, siku zote ukilambwa kisogo mambo yanakuwa mengi. Akaona bora akae nyuma, amwangalie mwanamuziki atafanyaje. Alafu Chopa
Chopa alitulia pale.
Jembe na jembe anamchola tu. Kwamba sisi tuko mbele lakini utulambe kisogo hapa. Jicho liko hapa. Makaa ya Mawe akimuona Harmonize anaona jina Konde Gang. Basi.
Lakini wewe unaonaje ushirikiano wa wasanii wanapokuwa wanaitana sehemu, wanapokuwa wanaitwa kama vile kwenda kule? Unaonaje muitikio wa wasanii kwenda pale?
Hai, kwangu mimi burudani. Ya, si umeitwa na mama?
Waliitwa na mama.
Umeitwa na rais unapinga wewe?
Unapinga vipi? Rais kauli yake ni wito.
Johnny.
Njoo, kimbia faster. Umefika sehemu husika. Usivyokuja tutakudisi. Tutakuhoji vipi kuja? Una nini wewe? Una kitu gani wewe? Tunaanza kukufuatilia. Kwa hiyo sauti ya rais popote ni wito. Kwa hiyo nimependa alichokitumia Mama Samia kuwasogeza karibu wale watu wake wasanii, kwa sababu wasanii ndio siasa. Naweza nikasema hivyo. Siasa ni wasanii. Yaani siasa bila usanii hamna, na wasanii bila siasa hamna. Sawa? Kwa sababu wasanii wanaishi kutokana na wanasiasa. Wanasiasa nao wanawategemea wasanii kuburudisha na kutoa hamasa hapa na pale kuhusu, unajua zile. Kwa hiyo wanategemeana. Kwa hiyo mama alichokifanya fact ni moja ya maono mazuri kwa upande wake, na hadi sisi tumefurahi. Ya, kwa sababu unajua kuwakutanisha watu mara kwa mara kidogo inakuwa hata kidogo ukaribu wao unafanyaje? Unakuwa karibu kuliko kuacha sana. Inakuwa shida, sijui Alikiba, sijui Makaa ya Mawe, sijui Harmonize, sijui nani nani nani, inakuwa ipendezi. Kwa hiyo karibu kama vile inapendeza zaidi. Sema tu
Steve Nyerere alikuwepo.
umeshasema Steve Nyerere. Steve Nyerere unajua cheo chake? Au Steve Nyerere hujui cheo chake kwa wasanii?
Na Steve Nyerere na wengine
Steve Nyerere cheo chake unakijua? Si unakijua? Nani?
huyo huyo.
Anatakiwa awepo sasa. Na kina JB hata Majuto Malemo kama si anatakiwa awepo. Ndio wasisi wa sanaa. Akina Rich Mtambalike. Ndio wenye bongo movie yao. Umeelewa? Akina Ray ndio wenye bongo movie yao.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba viongozi wa serikali wanapokuwa wanawaita wasanii kama hivi, maana yake sasa wanajenga umoja kwa wasanii.
Ya, wanajenga umoja, so unawaacha mbali. Wanawaleta pamoja. Sawa bana, kuna wengine walikuwa hawajaonana miaka mitatu, ulivyowaita pamoja wameonana. Kuna wengine walikuwa na bifu zao, wamemaliza bifu siku ile. Mwezi wa Oktoba huu.
Mwezi wa Toba huu.
Na mama amefanya kitu kizuri kawaida mwezi wa Oktoba. Wenyewe wanajishtukia bana, bana samahani bana, kama imeisha imeisha. Unajua zile na inapendeza. Mimi nimependa Mama Samia alichokifanya. Pointi 3 kachukua mama.
Lakini sasa huu ni mwezi wa toba, lakini tungeona pale Harmonize na Diamond wanapeana mkono.
Safi kabisa.
Si mwezi wa toba huu? Wamalize tofauti zao, maana sijui kama wanasalimiana.
Mungu atatusamehe kidogo. Ili bato hili ataenda kulimaliza wakiondoka wote.
Lakini mashabiki wanatamani kuona live kabisa Harmonize na Diamond Platnumz wanakutana ama wanasalimiana kwamba bwana blaza ulinisaidia, na Diamond anasema bwana dogo nilikusaidia.
No. No.
Labda kati ya Harmonize na Diamond Platnumz nani ajishushe? Wa kujishusha ni nani kati ya Diamond na Platnumz? Kati ya Diamond na Harmonize?
No. Wakujishusha unamjua? Si ndio katukosea? Kwani Harmonize kamkosea nini Makaa ya Mawe? Zaidi ya Makaa Mawe ndo kamkosea Harmonize. Ajishushe kama anavyojishusha, anataka kupiga collab na Alikiba. Yeye ameshamwaga mboga. Sisi tumemwaga ugali. Inatosha.
Nimemwaga ugali moja kwa moja.
Forever hiyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuchukua. Yaani ndio itabaki kuwa hivyo. Itabaki kuwa hivyo.
Nilisoma zile comment bwana, nilisoma comment mashabiki wanasema kwamba Harmonize amevaa kanzu la mtumba.
Sasa umeniambia umesoma comment. Aliyesoma comment, aliye comment ni mtu kama wewe tu.
Mashabiki wanasema kwamba Harmonize amevaa kanzu ya bei nafuu.
Kwani huyo ndio alisema kwamba amemkopesha Harmonize kanzu? Leo anasema amevaa kanzu ya mtumba. Naomba tu. Oya, nina maneno makali na watu. Sawa? Na nini?
Heleni.
Hata kama akiingia na pilet, si msanii yule? Au ni mwanamuziki? Kwa anaimba kwaya yule? Yule msanii wa kanisani? Wewe unashangaa Harmonize kwenda pale na Eleni.
E bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy akiwa mbele kwenye mwaliko muhimu kabisa huo wa futari ambao ilikuwa ni siku ya tarehe 15 siku ya Jumamosi. Harmonize yuko mbele, lakini pia Diamond Platnumz yuko nyuma. Kwa hiyo Harmonize akigeuka nyuma anakutana kabisa na uso, anakutana uso kwa uso na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz akiangalia mbele anakutana na sura ama kichogo cha mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo nikaona nimtafute meneja Dingano, anazungumziaje Harmonize na Diamond Platnumz kukaa pamoja kama vile ni jambo jema sana ambalo kidogo mashabiki wamefurahi. Diamond na Harmonize hawajapeana mkono kwenye tukio muhimu kabisa la futari ya pamoja Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania